بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Ndugu watazamaji na wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu katika fani ya tauhid, tukiwa tunaangazia juu ya nguzo za imani. Katika kipindi chetu kilichopita tulitazama juu ya nguzo ya kwanza ya imani na tukatazama vile vile sifa za Mwenyezi Mungu. Kipindi chetu cha leo tutaangazia juu ya nguzo ya pili ya imani pamoja na nguzo ya tatu ya imani. Ni matumaini yangu kwamba mtakuwa mnafuatilia vipindi hivi vyote kwa pamoja. Nikiwakaribisheni ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Ungana nami tuweze kuitazama nguzo ya pili. Nguzo ya pili ya imani, kama tulivyojifunza katika kidato cha kwanza, ni kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa kuna haja ya kujiuliza, malaika ni viumbe wa namna gani? Jambo la msingi la kujua, kazi zao ni zipi, hulka zao zikoje? Na haya ndiyo ambayo tutajifunza leo. Malaika ni viumbe gani? Malaika ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambavyo Mwenyezi Mungu ametufahamisha juu ya kuwepo kwao katika sura ya 35 aya ya kwanza na vile vile katika sura ya 53 aya ya 5 hadi ya 13. Katika hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha radhiallahu anha inaeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, malaika wameumbwa kwa nuru na wakati majini wameumbwa kwa kutokana na ndimi za moto, na Adam alayhi salam ameumbwa kwa udongo kama ambavyo imeelezwa kwenu katika Qur'ani. Haya ni maneno ambayo yameelezwa na Bibi Aisha katika hadithi ambayo imenukuliwa katika Sahihi Muslim. Malaika wanaweza kujimithilisha na umbo la binadamu. Ziko hadithi kadhaa ambazo zinaonyesha hili kwamba malaika wameweza kujimithilisha na umbo la mwanadamu. Kwa mfano, katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Umar, Abdallah bin Umar huyu, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua na mgeni ambaye kwa wakati ule ilikuwa ni malaika Jibril alaihi salam, kwa ajili ya kumuuliza maswali kwa juu ya nguzo za imani, nguzo za Uislamu na nguzo ya hisani. Huyu alimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umbile la kibinadamu ambalo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuona shahir. Lakini pia katika Qur'ani tumeelekezwa kwamba Nabii Ibrahimu alaihi salam alipata wageni ambao kama desturi ya mtu mwema ni kuandalia wageni wake vyakula na vinywaji. Wageni hao walipofika kwa Nabii Ibrahimu alaihi salam walikataa, wakasema wao hawali, si miongoni mwa wenye kula, na wametumwa kwa ajili ya mambo mawili tu. La kwanza ni kumbashiria kwamba pamoja na kwamba ni mtu mzima, Nabii Ibrahimu alaihi salam atapata mtoto kupitia kwa mke wake Bi Sara, na pia wataondoka hawa malaika kwenda kwa Nabii Lut alaihi salam ili miongoni mwa walioasi katika umma wake waweze kuadhibiwa adhabu ya kuangamiza kabisa. Sasa wageni hawa walikuja kwa Nabii Ibrahimu alaihi salam katika umbo la kibinadamu, na ndio maana aliona ni wanadamu wa kawaida akazungumza naye. Lakini jingine tunalipata katika sura 19, Surat Maryam, kuanzia ya 16 hadi ya 17, ambapo Jibril alayhi salam alikuja kwa Bi Maryam mama yake Nabii Isa alayhi salam kumfahamisha kuwa atapata ujauzito uliopelekea kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam bila ya baba.
Sasa hii ni hatua nyingine ambayo Bi Mariam aliweza kumhoji, nitapataje mtoto na hali ya kuwa mimi sijapata mume, sijaguswa na mume yoyote. Lakini lengo la kuzungumza hapa ni kwamba Jibril alayhi salam alikuja katika umbile la kibinadamu. Lakini tuna sifa nyingine za ujumla ambazo tunaweza tukazijua kuhusiana na malaika. Sifa za malaika nyingine ni kwamba wao hawana mwili wala vile vile hawana matashi ya kimaumbile, kwa mfano kulala, kunywa, kuchoka, kuugua. Malaika hawana tabia hizo. Pia tunafahamishwa kwamba lengo la kuumbwa kwao ni kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya hiari. Wao hawana hiari katika swala zima la kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo mwanadamu. Mwanadamu yeye ana hiari, lakini malaika hawana hiari. Haya tunafahamishwa kwenye Qur'ani sura ya 16 aya 49 hadi 50, vile vile sura ya 7 aya ya 206 na sura ya 21 aya ya 27. Kwa muhtasari kabisa, hiyo ndiyo nguzo ya pili ya imani ya Kiislamu. Nguzo ya tatu ya imani ya Kiislamu ni kuviamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kuwa mitume wake aliwatuma, wamekuja na dalili waziwazi na vitabu na uadilifu. Kwa hiyo hapa tunachokusudia ni vitabu. Kwa hiyo kumbe vitabu hivi havikuja sokoni vikakutwa sokoni, hapana. Vimekuja kupitia kwa wanadamu aliowateua ambao ndio mitume. Lakini katika hii nguzo ya tatu ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu hakumuacha mwanadamu gizani, bali mwanadamu alianza kwa kuwa amepewa mwongozo kamili, na mwongozo huo ndio ambao mitume wamekuwa wakisimamia kwa uadilifu, wakiwahukumia watu, wakiwaelekeza watu nini wafanye na nini wasifanye. Haya tunayapata katika sura ya 57 aya 27. Kwa bahati katika Qur'ani havikutajwa vitabu vyote ambavyo wamepewa mitume. Tunakuta kwamba vitabu vilivyotajwa ndani ya Qur'ani ni vitabu vinne tu kwa majina, na kwa mtume ambaye alipelekewa kitabu hicho tumefahamishwa ndani ya Qur'ani. Kitabu cha kwanza ni Qur'ani ambayo imeshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu cha pili ni Injili ambayo ameshushiwa Nabii Isa alayhi salam. Kitabu cha tatu ni Zaburi ambayo nayo amepewa Nabii Daudi alayhi salam, na kitabu cha nne ni Taurati ambayo amepewa Nabii Musa alayhi salam. Hivi ni vitabu ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'ani. Sasa inawezekana tukapata sababu ya kutaka kujua kwa nini Qur'ani imetaja vitabu vichache, hali ya kuwa inatuthibitishia kwamba tangu kuwepo kwa mwanadamu wa kwanza hapa duniani mpaka kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna watu ambao waliachwa bila mwongozo. Sababu ni kwamba kwanza ni kutudhihirishia kwamba Qur'ani ni kitabu cha walimwengu wote kama ilivyotajwa katika sura ya 6 ya 92. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinatoa kwa muhtasari nini yalikuja kwa wale waliotangulia. Lakini jambo la pili ni kwamba vitabu vilivyotajwa ndani ya Qur'ani wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa viko mikononi mwa watu wakivisoma. Kwa hiyo ni desturi watu kutaka kujua, je, wewe unakuja na Qur'ani, hivi vitabu vingine unavisemea nini? Ndiyo yaliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam afunuliwe na Mwenyezi Mungu kufahamishwa kwamba hao wa mitume waliopita vitabu vyao vilivyotumwa ni sahihi na vinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni mwongozo unaotakiwa uwafikie wanadamu. Na katika aya mbalimbali Waislamu wakaambiwa kwamba hatuwatofautishi katika hawa mitume kwa namna yoyote ile, kwa sababu wote wametumwa kwa kazi moja tu ya kumwongoza mwanadamu. Kwa mfano katika sura ya pili ya 72, nyingine ni sura ya 4 aya ya 14 na nyingine ni sura ya 5 aya ya 15. Lakini jingine ambalo tunaliona kwamba ni sababu ya kutajwa vitabu vichache ndani ya Qur'ani ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kazi nyingine alizokuwa ametumwa nazo ni kuonesha kwa wanadamu waliokuwa na vitabu wakimithilisha kwamba ni vitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wajue havina uasilia ndani yake na vimetumbukizwa mikono ya watu. Vitabu hivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivikuta havina uasilia, vina mikono ya watu. Vingine vilikuwa viko katika tafsiri tu, sio katika lugha za mitume waliokuwa wanahusika. Mwenyezi Mungu anaeleza hayo katika Qur'ani sehemu nyingi tu, katika moja katika sura ya pili akisema kwamba wamehtilafiana, wameandika vitabu kwa mikono yao kisha wakasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wamebadilisha baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu wakaweka yale ambayo ni matashi yake. Haya tutajadili zaidi kwa kina katika vipindi vyetu vijavyo huko mbele. Lakini jingine ambalo nimepelekea vitajwe baadhi ya vitabu vichache ndani ya Qur'ani ni kwamba ni kupambanua baadhi ya yale yaliyoingizwa na watu huku ikidaiwa kuwa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo kufahamisha ni yapi ambayo ndiyo na yapi ambayo sio. Kwa mfano katika Qur'ani kuna baadhi ya watu wanakuta vitu vingi vimeharamishwa katika vitabu vilivyotangulia vikiwa vimenukuliwa katika Agano la Kale. Mwenyezi Mungu anasema yeye hakuagiza viharamishwe vitu hivyo, wameviharamisha wao wenyewe kwa sababu zao. Anasema Israeli aliviharamisha mwenyewe kwa sababu zake anazozijua. Mwenyezi Mungu anaeleza hivyo. Kuna baadhi ya watu ambao wamehalalisha baadhi ya mambo, Qur'an inasema no, hivyo sio halali, ni haramu. Mmoja katika hayo ambayo inatuambia sana juu ya swala hili ni katika sura ya 5, Suratul Maida aya 48 na sura 16 aya 66, kwamba 64, ambayo kazi yake kubwa kutajwa kwa vitabu hivi ni kujua kwamba mumo katika hivyo vitabu kuna baadhi ya mambo ni ya Mwenyezi Mungu na baadhi ya mambo yamebuniwa na wanadamu wenyewe. Lakini jingine ni kwamba sababu ya kutajwa baadhi ya vitabu katika Qur'ani ni kwamba ni kuonesha kwamba hakuna jamii iliyoachwa isifikiwe na uongozi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wenyewe ndio waliokengeuka na kuupa mgongo mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasije watu wakalaumu kwamba kwa nini hawakuongoka, wajue kwamba ni kwa sababu miongozo kumbe ilifika kwa wanadamu, lakini wao wenyewe wakaamua kuonesha kwamba mwongozo huu hatutaufuata kwa sababu zao wanazozijua. Hadi hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha leo, tukiwa tumeangazia juu ya nguzo ya pili ya imani ambayo ni kuamini malaika. Tumetaja na baadhi ya sifa za malaika, na tumeangalia na nyingine ni nguzo ya tatu ya imani ambayo ni kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambavyo pia tumeangalia kwa nini vimetajwa baadhi ya vitabu katika Qur'ani lakini vingine havikutajwa. Hadi kipindi chetu kijacho tutakapoangazia juu ya nguzo ya nne ya imani na nguzo ya tano na nguzo ya sita, ni wageni hadi kipindi hicho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.